Tunaenda Ufunuo wa Yohana 2 kuthibitisha kwamba ufalme wa Mungu utakuwa hapa hapa duniani. Na watawala wa huo ufalme watakuwa wana wa Israeli. Nitaenda kusoma kwenye Ufunuo 2 kuanzia mstari wa 26. Na yeye ashindaye na kuyatunza matendo yangu hata mwisho, nitampa mamlaka juu ya mataifa. Hawa ni wakina nani ambao watashinda mpaka mwisho? Hawa ni wana wa Israeli. Tunaendelea. Naye atawachunga kwa fimbo ya chuma. Huyo ni nani? Biblia inasema Yesu atawachunga mataifa kwa fimbo ya chuma. Hiyo inathibitisha kwamba ufalme wa Mungu utakuwa hapa hapa duniani. Ili mtu aweze kuwachunga watu na fimbo ya chuma, kunatakiwa kuwe na mataifa au kunatakiwa kuwe na watu wanaishi hapa. Taendelea. Ufunuo wa Yohana 2 mstari wa 27. Naye atawachunga kwa fimbo ya chuma kama vyombo vya mfinyanzi vipondavyo, kama mimi nami nilivyopokea kwa Baba yangu. Kwa hiyo Ufunuo wa Yohana 2:27 inakwambia Yesu atawachunga mataifa kwa fimbo ya chuma. Hii inamaanisha ufalme wa mbingu hautakuwa sijui mawinguni wapi kuimba sifa. Ufalme wa mbinguni utakapokuja, kuna kitu kitakuwa kinaitwa sheria law. Mataifa wote watalazimishwa kutunza amri 613 kwenye Biblia. Kwenye Biblia hakuna amri 10, kuna amri 613. Kwa hiyo Yesu atakapokuja, ufalme wa mbinguni utakuwa hapa hapa duniani, naye atawachunga mataifa kwa fimbo ya chuma. Hivi ndivyo Ufunuo 2:27 inaniambia. Kwa hiyo hapo hakuna cha dini yoyote wala bibi yake na dini. Kila mtu atakuwa analazimishwa kutunza tunaita sikukuu mbalimbali za Kiyahudi na sheria 613. Nitaendelea. Ufunuo wa Yohana 2:27. Naye atawachunga kwa fimbo ya chuma kama vyombo vya mfinyanzi. Nani huyo? Huyo ni Yesu. Kwa hiyo Yesu atawachunga mataifa kwa fimbo ya chuma, na sheria zote ambazo makanisani zinakataliwa zitarudi. Kwa hiyo ufalme wa mbingu utakapokuwa hapa duniani, siku hiyo hautaona mashoga wanatembea hadharani kama sasa hivi ilivyo. Ufalme wa mbinguni utakapokuwa hapa, hautaona watu uzinzi unaendelea kama sasa hivi. Hautaona watu wakiiba hadharani. Ndio maana unaambiwa ufalme wa mbinguni utakuwa ni haki. Ufalme wa mbinguni utakapokuwa duniani, hautaona mafisadi wakiiba mahela makubwa alafu wanaachiwa.
Wanawake wanazini na wanyama, waambie.
Unaona, ufalme wa mbinguni utakapokuwa duniani kama Bwana anavyoongea, hakutakuwa na kuzini na wanyama.
Hiyo ni kazi mbaya.
Kila mtu atalazimishwa kutunza sheria.
Hizi nyakati za hatari, waambie.
Unaona, hakuna jamii ambayo inaweza kusimamishwa bila kufuata sheria. Ndiyo maana hata kwenye nchi tuna katiba. Kwa hiyo wewe unapoenda kanisani unakuambia sheria zimepitwa na wakati, muogope sana huyo mtu. Sheria zikipitwa na wakati, kuna taifa gani hapo? Unaposema sheria zimepitwa na wakati, ndio tunarudi kwenye yale mambo, watu wanalala na wanyama, watu wanalala na wanaume kwa wanaume, wanawake kwa wanawake. Kwenye ufalme wa mbinguni hivyo vitu havitakuwepo, kwa sababu kila mtu atakuwa anatunza sheria ambazo mnasema zimepitwa na wakati. Hauwezi ukawa na ufalme bila sheria. Kwa hiyo makanisani wanapowaambia sheria zimepitwa na wakati, mimi siwaelewi, kwa sababu hata katiba ni sheria. Unaambiwa usiibe, usizini, usichukue mali ya mwenzako. Unaona? Kwa hiyo Biblia inapokuambia Yesu atakuja kuwachunga mataifa na fimbo ya chuma, anamaanisha nini? Ili watu waweze kuchungwa na fimbo ya chuma, lazima wewe wanakiuka sheria. Kwa hiyo Ufunuo wa Yohana 2:27 inaposema Yesu atakuja kuwachunga watu na fimbo ya chuma, lazima kuwepo na sheria za kutunza.
Ili mtu akikiuka sheria aweze kurekebishwa na hiyo fimbo ya chuma. Kwa hiyo ufalme wa mbinguni utakuwa hapa hapa duniani na Yesu atawachunga mataifa kwa fimbo ya chuma. Kwa Kiingereza tunaita iron fist. Watu wanaogopa serikali za udikteta, lakini serikali ya mbinguni itakuwa ni udikteta. Ndio hivyo. Kwa hiyo wewe unapoenda kanisani, mtu anakuambia sheria zimepitwa na wakati, muogope sana huyo mtu. Hauwezi ukawa na kizazi cha baadaye pasipokuwa na sheria. Ndio maana unaona watu, mwanaume analala na mwanaume, mwanamke analala na mwanamke, kwa sababu hakuna sheria. Huu upumbavu umeanzia wapi? Makanisani. Mmomonyoko wa maadili unaanzia kanisani, ambapo wanasema sheria zimepitwa na wakati. Hauwezi ukatengeneza taifa au kizazi pasipokuwa na sheria. Yeah. Ndio maana sasa hivi unaona mashoga wanatembea hapa barabarani hadharani. Hivi vitu havikuwepo zamani. Wezi, majambazi makubwa huko bungeni yamekaa kwenye viti vikubwa. Hivyo vitu havikuwepo zamani, kwa sababu kwenye hii jamii hakuna sheria. Kwenye hii jamii hakuna sheria. Kwa hiyo unapoambiwa ufalme wa mbinguni kutakuwa na haki, ili pawepo na haki lazima kuwe na sheria. Ili mtu uweze kuchungwa na fimbo ya chuma lazima kuwepo na sheria. Nitarudia Ufunuo wa Yohana 2:27. Nitasoma kwa nguvu kama ilivyoandikwa. Naye atawachunga kwa fimbo ya chuma. Nani huyu? Huyu ni Yesu. Atawachunga kwa fimbo ya chuma nani? Mataifa. Kwa hiyo hii inamaanisha ufalme wa mbinguni hautakuwa sehemu mawinguni mtakuwa mnaimba sifa tu. Kutakuwa na kuchungwa kwa fimbo ya chuma. Kwa nini? Kwa sababu kutakuwa kuna watu bado wanang'ang'ania kufanya ushoga, kuna watu watakuwa wanang'ang'ania kufanya uzinzi, kuna watu watakuwa wanang'ang'ania kufanya uasherati, kuna watu watakuwa wanang'ang'ania kujiuza, kuna watu watakuwa wanang'ang'ania kuvaa visketi vifupi, kuna watu watakuwa wanang'ang'ania kuvaa suruali. Mwanamke mzima unavaa suruali ya kulalia ndio unavaa sasa hivi. Kwa hiyo inatakiwa itafika sehemu hii jamii lazima kuwe na hukumu. Hata kwa kutumia akili ya kawaida, kama wewe akili yako inafanya kazi vizuri, lazima uelewe, lazima ifike sehemu hii jamii lazima ihukumiwe. Tumeenda mbali sana. Watu wanalala na wanyama, watu wanalala wanaume kwa wanaume, watu wanalala wanawake kwa wanawake. Mtu mwanamke anatembea na suruali ya kulalia, anatembea mtaani. Kwa hiyo kama una akili timamu, hata kama uendi kanisani, lazima uelewe hii jamii lazima ifike sehemu tuje tuhukumiwe. Hakuna jamii imeendelea kwa namna hii. Hakuna jamii imeendelea mashoga wanatembea mtaani miguu juu wakiwa na uhuru kabisa. Kama wewe una akili timamu za kuzaliwa, hata bila kusoma Biblia, lazima uelewe hii jamii lazima ifike sehemu, ifike mwisho. Hatuwezi tukaendelea kuishi hivi hivi. Mtu anatembea na nguo ya kulalia ndani, anatembea nje hadharani. Haya mambo yote yametoka wapi? Makanisani ndipo mmomonyoko wa maadili unapoanzia. Wanakuambia sheria zimepitwa na wakati. Hauwezi ukatengeneza taifa wala kizazi bila kuwa na sheria. Hauwezi ukatengeneza nyumba kama baba wa nyumba bila kuwa na sheria. Hizo ni akili za kawaida. Hiki ni kitabu cha Yuda 1:7. Haya ndo mambo yanayotendeka sasa hivi, kama vile Sodoma na Gomora na miji iliyokuwa kando kando, ushoga.
Waliofuata uasherati kwa jinsi moja, na hawa wakaenda kufuata mambo ya mwili yasiyo na asili. Kwa hiyo kitabu cha Yuda 1:7 kinakuelezea mambo ambayo yaliyotokea Sodoma na Gomora. Mungu aliangamiza Sodoma na Gomora kuweka mfano kwa hiki kizazi. Mungu aliangamiza Sodoma na Gomora kuweka mfano kwa hiki kizazi. Kwa hiyo wewe unapoona ushoga mtaani, jua Mungu siku moja ataihukumu hii jamii. Wewe unapoona watu wanalala na wanyama, jua Mungu ataihukumu siku moja hii jamii. Wewe unapoona wanawake wanatembea uchi mtaani, jua Mungu ataihukumu siku moja hii jamii. Wewe unapoona watu wanatoa mimba kama kawaida tena wanajisifu, jua siku moja Mungu ataihukumu hii jamii. Ndiyo maana maandiko matakatifu yapo. Kama Paulo anakuambia kwamba wasiomwamini Mungu hawawezi wakaifanya imani isiwe na mashiko. Kwa hiyo sisi hatujali kwamba wewe umwamini Mungu au wewe unasali dini gani. Kuna watu wanasema kwamba Mungu hayupo. Sawa, sisi hatujali wewe una maoni gani, lakini tupo hapa kutabiri kuanguka kwa hii jamii, kwa sababu uovu kwenye hii jamii umezidi. Nitarudia Yuda 1 mstari wa 7. Kama vile Sodoma na Gomora na miji iliyopo kando kando waliofuata uasherati wa jinsi moja. Kwa hiyo Sodoma na Gomora walifanya uasherati wa jinsia moja. Mwanaume anamuoa mwanaume, mwanamke anamuoa mwanamke. Kama sasa hivi inavyoendelea mtaani, ushoga, kusagana, watu wanatembea uchi. Hii jamii imezidi maovu yaliyotendeka Sodoma na Gomora. Kwa hiyo kama wewe una akili timamu zile tatu, ubongo wa mbele, wakati na wa nyuma, utaelewa hii kizazi lazima kifike sehemu ifike mwisho, kwa sababu kusipokuwa na mwisho watu wote wataangamia. Sasa hivi watoto wadogo wanakuwa mashoga kwenye mashule ya seminari. Wewe unafikiria kuna kizazi kesho hapo? Kwa hiyo Mungu lazima akihukumu hiki kizazi. Haijalishi wewe unamwamini Mungu, haijalishi haumwamini Mungu, sisi hilo hatujui. Tunachokuja kukwambia ni kwamba itafika sehemu hiki kizazi lazima kifike mwisho. Hatuwezi tukawa tunaendelea kutembea hapa na mashoga watoto wadogo wenye miaka 10. Hiyo ni kitu ambayo haifai. Hiyo ni dhambi ya mwisho kwenye dunia ambapo jamii itafanya kama Sodoma na Gomora. Nitaendelea. Wakaenda kufuata mambo ya mwili yasiyo na asili, imekuwa dalili wakiadhibiwa katika moto wa milele. Kwa hiyo Biblia ilikuwa inakutolea mfano mambo yalikuwa yanatendeka Sodoma na Gomora. Ukienda kusoma historia, moja kati ya mambo yaliyokuwa yanatendeka Sodoma na Gomora ikiwemo dhuluma. Hakuna kitu Mungu anachukia kama dhuluma. Na kwenye hii jamii mtu anayedhulumu ndio anaonekana mjanja. Mungu anachukia dhuluma. Mungu anachukia ushoga. Mungu anachukia mapenzi ya jinsia moja, mwanamke kwa mwanamke, dhuluma, wizi, kudhulumu wanyonge. Hizo ni kati ya dhambi ambazo Mungu anachukia. Na ukishaona jamii yoyote wamefika sehemu sasa wezi ndio wanakuwa na heshima kwenye jamii, watu wanaofanya uasherati ndio wanakuwa na heshima kwenye jamii, mashoga ndio wanakuwa top mtaani. Ukishaona hizo dalili kwenye jamii yoyote, ujue hiyo jamii ipo kwenye dakika ya mwisho iende kuanguka, kwa sababu kukiwa na dhuluma kwenye jamii, kukiwa na mashoga kwenye jamii, hakuna future hapo, hakuna maisha. Kwa hiyo ndio maana utakao ifika sehemu watu wajue Kuna nguvu ambayo inaendesha mambo yote haya, na hiyo nguvu itakuja kuweka mambo sawa, kama tulivyosoma kwa Ufunuo wa Yohana 2:27. Biblia inakwambia kwamba Yesu atakuja kuwachunga mataifa kwa fimbo ya chuma. Kwa nini? Kwa sababu watu wamezidi kutenda maovu. Kuna dhuluma, kuna ushoga, watu wanafanya mapenzi na wanyama, watu wanatembea uchi. Kwa hiyo jamii kama hiyo inahitaji mjeledi. Hii ni Zaburi 9 kuanzia mstari wa 7. Bali Bwana atakaa milele, ameweka kiti chake cha enzi tayari kwa hukumu. Hukumu kwa mambo gani? Hukumu kwa ushoga, uzinzi na utoaji wa mimba. Hukumu kwa watu kutembea wamevaa isivyotakiwa. Hukumu kwa ndoa za jinsia moja na uasherati. Kwa hiyo haijalishi kama wewe umwamini Mungu au wewe una elimu sana. Sisi tupo hapa kukusomea unabii, alafu tunaondoka. Ndio kama wazungu wanavyosema, usimuue mjumbe, mjumbe hauawi. Mjumbe hauawi. Sisi tunakuja kusoma Biblia alafu tunaondoka. Haijalishi kama wewe uiamini Biblia, sisi hilo hatujui. Utajua wewe na moyo wako. Kwa hiyo nitasoma Zaburi 9 kuanzia mstari wa 7. Bali Bwana atakaa milele, ameweka kiti chake tayari kwa hukumu, naye atahukumu ulimwengu kwa haki. Ili mtu uweze kuhukumu kwa haki, lazima kuwepo na sheria. Ili uweze kujua kwamba fulani katenda dhambi, lazima kuwepo na sheria. Kwa mfano, sheria inasema kwamba usiibe. Ili tujue kwamba mtu fulani kaiba, lazima kuwe na sheria. Kama hakuna sheria, hakuna dhambi. Na sheria ni nini? Kwamba dhambi ni nini? Dhambi ni kukiuka sheria. Pasipokuwa na sheria hakuna dhambi. Pasipokuwa na dhambi hakuna hukumu. Kwa hiyo hukumu inaendana na vitu vitatu. Ili mtu uweze kuhukumiwa lazima uwe umekiuka, na ili uweze kukiuka lazima kuwe na sheria. Taendelea. Nao wakujuae jina lako watakutumainia wewe, maana wewe Bwana hakuwaacha wakutafutayo. Mstari wa 16.